Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV Online. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mahakama ya Hakimu Mkazi imetupilia mbali pingamizi la serikali kupinga mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kusikiliza shauri la kuomba kupewa dhamana katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Hukumu hiyo iliandaliwa na jopo la majaji watatu Stella Mugasha, Dr. Gerard Ndika na Mwanaisha Kwariko Februari 18 mwaka huu. Imesomwa Ijumaa Machi mosi 2019 na naibu msajili Sylvester Akida. Akisoma hukumu hiyo, naibu msajili Akida amesema hoja za rufaa za DPP kwamba jaji wa Mahakama Kuu alikosea kuamua kusikiliza rufaa ya kina Mbowe bila kuambatanisha na mwenendo wa uamuzi walioupanga na kwamba aliwanyima fursa ya kusikilizwa kwa usawa hazina mashiko. Baada ya kutupiliwa mbali rufaa hiyo ya DPP, mahakama ya rufani imeeleza jalada la rufaa hiyo lirejeshwe Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa rufaa ya kina Mbowe kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana. Novemba 23 mwaka 2018, Jaji Wilbard Mashauri akiwa hakimu mkazi mkuu mahakama ya Kisutu alifuta dhamana ya Mbowe na Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana. Wawili hao walikata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga uamuzi wa Kisutu kufuta dhamana yao, ambapo rufani yao ilipangwa kwa Jaji Sam Rumanyika. Hata hivyo, baada ya Mahakama Kuu chini ya Jaji Sam Rumanyika kusikiliza mapingamizi ya pande zote mbili, iliamua kuanza usikilizaji wa rufaa hiyo. Kwa upande wa serikali ikiongozwa na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi, alidai kuwa amekata rufaa katika mahakama ya rufani kupinga maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu.